Yeye ndiye ako na neno la mchana wa leo katika jina la Bwana. Tumkaribisha vizuri katika jina la Yesu. Tumkaribisha vizuri in the mighty name of the Lord. Yeye atuletee neno la Bwana katika jina la Yesu.
Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Bwana asubuhi ya leo amekuwa mwema na mwaminifu. Praise the name of the Lord. Niko na ujumbe ambao ningetaka tuweze kushiriki pamoja, and I think we have enough time tuweze kunenewa na Mungu na ataweza kutubariki. Wakati niliambiwa nitahubiri, nilitengeneza ujumbe na Mungu akanisaidia, lakini jana usiku sijawahi sikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naisikiaga kwa ubali, lakini jana ni kama ilikuwa uwazi vizuri. Nikaambiwa hiyo ujumbe badilisha, watu wako wanahitaji hii. Na ndio nataka kuleta hiyo ujumbe. Kwa hivyo hii ujumbe usichukulie hivyo, imetoka mbinguni. Praise the name of the Lord. Na kuna pastor hiyo wiki, kuna wiki amenena hii ujumbe, na sijui kwa nini nikaambiwa naelekezwa pande hiyo. So I want to talk about when heaven is silent. Praise the name of the Lord. Wakati mbingu imenyamaza. And when heaven is silent, hii ni kumaanisha ya kwamba there is a time mbingu inanyamazia hata kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mbingu inanyamazia familia. Kuna wakati mbingu inanyamazia watoto. Kuna wakati mbingu inanyamazia hata taifa. Praise the name of the Lord. Na tutaweza kuona kwa Biblia ya kwamba kuna watu wali experience a silent heaven. Heaven, mbingu ilinyamaza na ikanyamaza kabisa. Kuna wakati inafikaga katika maisha yetu tunasikia ya kwamba maombi yetu ni kama inagonga mawe. Haimaanishi ya kwamba Mungu hasikizi maombi. He is listening to our prayers. Lakini kwa saa hiyo anakupea treatment ya mbingu kunyamaza. Praise the name of the Lord. Kuna wakati katika ndoa mambo unajaribu kuomba, unashindwa kunaenda namna gani. Kuna treatment ambayo Mungu anakupea ya kunyamaziwa na mbingu. Na wakati naongea kuhusu kunyamaziwa na mbingu, ni kumaanisha ya kwamba sio mbingu hii ambayo tunaona, ni kumaanisha ya kwamba Mungu amenyamaza na mbingu haiwezi ikaongea hata tujaribu namna gani. We are experiencing a silent heaven. Praise the name of the Lord. Kuna wakati kanisa inapitishiwa wakati wa kunyamaziwa na mbingu. Sio kumaanisha ya kwamba mchungaji haombi, sio kumaanisha ya kwamba intercessor haombi. Hapana, tunapewa discipline ya Mungu kunyamaza kidogo, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba atanyamaza milele. Anatupea treatment, lakini kuna siku atainuka na aanze kunena na mbingu haitanyamaza tena. Praise the name of the Lord. Kuna wakati katika familia mbingu inanyamaza. Unajaribu kuongea katika ndoa, unajaribu kuombea hiyo ndoa, lakini mbingu imenyamaza. Lakini haitanyamaza milele. Imekunyamazia kwa muda, lakini kuna wakati mbingu itaongea. Kuna wakati mbingu itasimama na ianze kunena tena. Praise the name of the Lord. So when we experience a silent heaven, it doesn't mean that God is not listening. Haimaanishi ya kwamba Mungu hasikizi maombi yetu. If at all, that is the time that we need to pray more and more. Lakini tunakufa moyo kwa sababu the more tunaendelea kuomba, the more mbingu inaendelea kunyamaza. Praise the name of the Lord. Na sijui nasikia ya kwamba kuna watu wamenyamaziwa na mbingu. Usikufe moyo, Bwana atanena tena katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. I don't know what you are experiencing in your life. Unajaribu kuombea biashara, lakini unapewa discipline, hata ndio unaenda hasara kubwa. Ni kumaanisha mbingu imenyamaza. Praise the name of the Lord. Now I want us to look, sijui kama you have ever experienced talking to a somebody ambaye amekunyamazia. Unajaribu kuongea na mtu, mnajaribu kujadiliana kitu, lakini wewe unaongea sana, lakini yule mnaongea na yeye amenyamaza. I hate that. Praise the name of the Lord. Hata kwa familia naambia mama ambia afadhali uongee kuliko kunyamaza. Lakini tuko na Mungu ambaye huwezi kumwambia mkomand, Umwambie sasa sitaki unyamaze tena, nataka uongee. When he is giving you a silent treatment, it's a time to wait upon the Lord. Ni wakati wa kumgoja Bwana na yeye aanze kufanya maajabu. Praise the name of the Lord. No, sometimes we try to talk to God, but he is silent to us. Amenyamaza. Unajaribu kuomba, hata kuna mbingu imenyamaza kwa miaka na miaka. Umeombea jambo lakini mbingu mpaka saa hii haijanena, imenyamaza. It is a treatment ambayo tunapewa na Mungu. Praise the name of the Lord. Na kuna watu katika Biblia ambao wali experience a silent heaven. Na nikaona ya kwamba hakuna mtu ashaifika hapo ya kuexperience mbingu ambayo imenyamaza. Yaani unajaribu kuongea na Mungu na haongei. In the book of Psalms chapter number 28. Psalms chapter number 28 from verses 1. Now, Daudi anamwambia Bwana, ninakuita wewe. So there he is talking to God. Anaomba, anaambia Mungu, ninakuita wewe, Bwana, mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi. Sikiza Mungu. David anaongea na Mungu, anamwambia, nakuita wewe, Bwana, mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, kwa sababu ukinyamaza nitafanana na hao waliokwisha shuka shimoni. To you I call, O Lord, my rock. Do not be deaf to me. If you are silent, underline the word silent. If you are silent to me, I will become like those who go down to the pit. That is the grave. Whether the Bible says ya kwamba kwa kaburi hakuna kazi, hakuna mawazo. You cannot make a decision kwa kaburi. Na sasa Daudi anafananisha kunyamaza kwa Bwana, ya kwamba akinyamaza atakuwa kama wale walishaingia kwa kaburi. Praise the name of the Lord. Verses 2. Sasa anamwambia, sikia kilio changu unihurumie ninapokuita kwa ajili. So he is not calling God kwa ajili yote, anamuita kwa sababu anataka asaidiwe. So wakati mwingine tunamuita kwa msaada, na kuna wakati mwingine huwa tunahitaji emergency help. Praise the name of the Lord. There is a time huwa tunahitaji God in an emergency way. Yaani unamwambia mpaka usitumane ukuje wewe mwenyewe, lakini nakwambia utaona ametuma pastor. Mwambia ukuje, this is an emergency. Lakini yeye ananena na pastor, anamwambia kuja. Name of the Lord. So it is an emergency help, lakini saa hiyo unahitaji an emergency help. Ndio Mungu amekupea treatment, amenyamaza na mashida zinaongezeka. Praise the name of the Lord. Leo hakuna imani mingi kwa sababu hii naona tume experience sana. Anasema, hear the voice of my supplication. Specific. Unaona, anamwambia specific request. Humble entreaties as I cry to you for a help. As I lift my heart. Kwanza anasema as I anainua mkaka mikono and my heart towards your innermost sanctuary, holy of the holies. Mpaka alikuwa anaenda kwa madhabahu. Lakini hapo anainua mikono yake, anainua mpaka moyo wake. Sijui alikuwa anainua namna gani, lakini anainua mpaka moyo wake, lakini mbingu imempea a silent treatment. Praise the name of the Lord. Sasa hapa anamwambia niko na msaada, an emergency, lakini Mungu umeninyamazia. Na sasa anamsihi Bwana asimnyamazie tena. Sijui ni wangapi tuko na emergency help, lakini Mungu ametunyamazia, mbingu imenyamaza. Praise the name of the Lord. Na sasa verses 3 kuna kitu anamwambia, usinirubute pamoja na waovu. Sasa anaona ni kama ameachiliwa, mpaka anamwambia do not drag me away with the wicked and with those who do evil, who speak peace with their neighbors while malice and mischief are in their hearts. Na hao watendao mabaya ambao huzungumza na jirani zao maneno mazuri, lakini mioyoni mwao wameficha chuki. Praise the name of the Lord. Daudi anajua siri hapa. Anamwambia usiniweke kwa hao waovu.
Ambao pamoja na hao watendao mabaya, lakini wanajifanya ni majirani wangu wazuri, lakini mioyoni mwao wameficha chuki. Verses 5, verses 4. Uwalipe sawasawa na matendo yao. Sasa ameanza kuambia, sasa hapa tumeona ile Daudi emergency yake ilikuwa gani? Kulikuwa na maadui ama watu walikuwa wanajifanya ni marafiki zao, lakini walikuwa wanamtenda mabaya. So anamwambia sasa uwalipe sawasawa na matendo yao, sawasawa na matendo yao maovu, walipe sawasawa na kazi za mikono yao, uwalipe wanavyostahili. Praise the name of the Lord. So anajaribu kumwambia Bwana, umeninyamazia and I have an emergency request. Nimekuja na jambo ambalo ni msaada, nahitaji kusaidiwa. Bwana asifiwe. Psalms 22. Daudi tena, Psalms chapter number 22 from verses 2. E Mungu wangu, ninalia mchana, lakini hufanyi nini? Si tusome Biblia. Inasema ya kwamba e Mungu wangu, ninalia mchana, lakini hunijibu, hata usiku sinyamazi. Daudi anamwambia Bwana, sasa mchana nakulilia, lakini hakuna jibu napokea, na hata usiku hata silali, sinyamazi. Lakini hata baada ya hiyo umeninyamazia. Praise the name of the Lord. Oh my God, I call out by day, but you do not answer. Sasa hata sio kunyamaza, hata he is not answering. And by night, but I find no rest, no quiet. Hata sinyamazi. Wale ambao wamesoma Biblia, kuna mahali na ninasemaga hivi, Daudi amepitia mambo mpaka kitanda yake ilikuwa inaloa machozi. Wewe hujafika hapo. Huyu alinyamaziwa na Bwana vizuri, mbingu ilimnyamazia mpaka na ni yeye anasema mpaka usiku I don't find rest. Na wale tunajua ya kwamba usiku ndio unafaa kufanya nini? Rest. Lakini Daudi mchana hanyamazi, usiku hapati hata rest hata kidogo. Yeye ni kumuita Bwana, lakini mbingu inampea treatment, imenyamaza. Praise the name of the Lord. And by night I find no rest, no quiet. Verse 3. Hata hivyo umesimikwa katika kiti cha enzi kama mtakatifu, wewe ni sifa za Israeli. Anamwambia hata kama umenyamaza, mimi sitakulaani. I know you are God. Sijui ni wangapi wanaweza wakafanya hivyo, ya kwamba hata ukinyamaza, hata uninyamazie, even if I don't find rest, utabaki kuwa Mungu. Hata kama mbingu imenyamaza, I know wewe ni mfalme wa wafalme. Praise the name of the Lord. Hata kama umenipitishia hapa, wewe najua unastahili sifa za Israeli. Praise the name of the Lord. This is the courage that David had. Ya kwamba hata kama sipati rest usiku. Mimi nikikosa rest usiku, 2 weeks, yani hakuna rest kwa pastor. Anipeka nyumba ya Dennis juu at least nione kama nitapata rest. Praise the name of the Lord. Kwa sababu usiku Daudi anasema hapati rest na hanyamazi. Yaani mchana hanyamazi, ana shida akimuomba Bwana. Alafu usiku no rest. Charles, I don't know kama ushai experience hii. Sio ile ya kuchoka kazini. Ya kuchoka kazini ni sawa. Lakini hii uko na shida unajaribu kumuita Bwana asubuhi, mchana na ikifika usiku haulali. Lakini anamwambia hata kama hiyo yote iko hivyo, umeketi katika kiti chako cha enzi. Kwa hivyo alikuwa anajua ya kwamba Mungu hatanyamaza milele. Mbingu haitanyamaza milele. Kuna siku mbingu itaongea na ataweza kupata majibu yake. Hata wewe natangaza ya kwamba mbingu haitanyamaza milele. Mbingu kuna wakati itainuka na ianze kunena tena. Mbingu kuna wakati itainuka na ianze kunenea biashara yako. Hautaenda hasara milele. Wewe tafuta Bwana, mwambie wewe ni msaada wangu na haitanyamaza milele. Bwana atajibu maombi hiyo. Bwana atakuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa itapona tena. Hakuna kukosana milele, ni mbingu imenyamaza. Lakini kuna siku inakuja mbingu itaongea tena. Naomba mbingu ianze kunena katika jina la Yesu. Haimaanishi imenyamaza kwa miaka ngapi, lakini saa hii mbingu itaongea tena katika jina la Yesu.
Bora sisi tu tumwambie ya kwamba hata kama imenyamaza, wewe ni Bwana wa mabwana. Hiyo ndio siri ya kwamba hata kama nimeenda hasara, wewe ni Bwana wa mabwana. Hata kama tumenyamaziwa kwa njia yoyote, Bwana hatanyamaza milele. Na tutaona mtu katika Biblia ambayo mbingu ilimnyamazia akaenda kwa waganga. Nitakuonyesha. Anakuliwe waliokufa. Utaona. Kwa sababu mbingu ilimnyamazia, alijaribu kupigana vita lakini ni kushindwa. Kwanza aliuliza wamama wa huko, mnajua mchawi yeyote hapa? Sorry, sijakusomea. Is the name of the Lord. Na kulikuwa na wamama walikuwa wanajua wachawi hiyo area, wakamwambia tunajua hata watatu, tutakupeleka. So hii ndio shida. Wakati mbingu imenyamaza, tunatafuta msaada kwingine. Praise the name of the Lord. Wakati mbingu imenyamaza, unaona kama hapa ni Mungu hayuko kanisani, ni Mungu ametunyamazia 2 weeks. Wewe utaona mfufumo ile itaingia hapa. Bwana hata nyamaza milele, atatuinua tena na anatubariki tena. Praise the name of the Lord. Wewe unaona kama tuko chini sana hata kifedha, lakini siku inakuja anyona Bwana ananena tena na tutaweza kuinuliwa tena katika jina la Yesu. Bora tusitende dhambi wakati mbingu imenyamaza. Praise the name of the Lord. Bora usifanye dhambi wakati mbingu imenyamaza. Wewe mtumainie Bwana, ataweza kutenda makuu. Praise the name of the Lord. Habakkuk chapter number 1 verses 2. Habakkuk chapter number 1 from verses 2. Sasa Habakuku na yeye, sikiza venye anamwambia Bwana. Bwana, hata lini nitakuomba msaada? Igua aroria Ngai. Anyona sijui kama unaona maajabu hapa. Anamuuliza Bwana, kwani ewe Bwana, hata lini nitakuomba msaada? Mimi sijui alikuwa amepitia shida gani kwa hiyo miaka yote. So amefika mahali anaona sitanyamaza tena, mimi nitakuuliza swali. Anamuuliza, ewe Bwana, hata lini nitakuomba msaada, lakini wewe hufanyi nini? Unisikilizi. Praise the name of the Lord. Au kukulilia udhalimu, lakini hutaki kuokoa. Yaani hutaki kuniokoa. Oh Lord, how long will I call for help and you not hear me? I cry out to you violence, yet you do not save. Kuna wakati inafikaga hata ukue kwa danger, Mungu atasababisha upitie kwa hiyo danger ndio uweze kumwamini. Na wakati mwingine ni vizuri tuulize Bwana hii swali, yaani nitateseka mpaka lini? Si mbingu iongee tu once, mambo yangu ibadilike. Mungu, nitaenda hasara mpaka lini? Bwana, nena tu neno moja, mbingu iweze kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine, wakati tulikuwa watoto sana kiwokovu huko nyumbani, wakati mtu angegojeka, walikuwa wanasema kanisa ikienda kumuombea hakai sana. Sijui kama ni kwenu ama ni kwetu kulikuwa hivyo, lakini kwetu somehow kulikuwa hivyo, na nilikuwa naona kwa ukweli fulani mtu amegojeka, tunatengeneza fellowship, lakini wakati tu mmeenda hapo amalizi 2 weeks anaenda. Praise the name of the Lord. Hata mama B alituita kanisa huko, kaenda tukaomba. The following day nasikia hatukuwa tumeoana, ananipigia simu, sina mamangu ameenda. Namuuliza tulikuwa huko sana sana. So na hiyo ndio ilifanya ni kama niamini, lakini sikujua ya kwamba ni mbingu inatupeaga treatment, silent treatment, inanyamaza. Kwani tumeambiwa asubuhi Lazaro si alikuwa rafiki wa Yesu? Nitafutie hiyo mstari. Yaani Lazaro, he is a friend of God, ni rafiki sana wa Yesu, lakini wakati amegojeka anaitwa, ana delay. Just imagine, wewe unajifanya rafiki yangu, wakati nimegojeka you delay for 3 days, ni 3 or 4, ana delay for 4 days. Na anaitwa na masista zake, anaambiwa Lazaro ni mgonjwa, na anaitwa mpaka anapewa ripoti nyingine hata amekufa. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu mahali alikuwa anahubiri, so alikuwa anaendelea na kusave life, lakini amesahau life ya rafiki yake. I don't know ilikuwa Ya kusikia kwamba Lazaro ni mgonjwa. Kwanza ni kusikia ya kwamba Lazaro ni hajakufa. Aliendelea kukawia huko aliyokuwa kwa siku ngapi? 2 zaidi. 2 days more. Na amepewa habari ya kwamba Lazaro ni mgonjwa. So even when he heard that, kwa hivyo ni kumaanisha alikuwa amesikia. Kwa hivyo he was not deaf. Alikuwa ameambiwa na akasikia ya kwamba Lazaro ni mgonjwa. Lakini aliendelea, he stayed in the same place for 2 more days. Verses 7. Ndipo akamwambia wanafunzi wake, haya na tutarudi Uyahudi. Nataka tuone hapo alikuja. Verses 8. Wanafunzi wake wakamwambia, Rabi, Wayahudi walikuwa wanataka kukupiga na ni hapa, sasa tutasoma baadaye. Lakini baada ya hiyo alienda akaenda mpaka Lazaro akufa. Lakini hata kama alikuwa amekufa, haikumaanisha ya kwamba that God was silent angemfufua. Wakati mbingu iliongea, Lazaro alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mambo zetu zenye zimekufa, hata kama zimedelay na Mungu amekaa for 2 more years, leo atafufua hizo mambo katika jina la Yesu. Sisi ni rafiki zake na yeye ni rafiki zetu, na tumemwambia tuko na shida, anakuja na anatufufulia hizo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hujasikia hii? Sisi ni rafiki wake. And if you are not your friend, he is not your friend. Praise the name of the Lord. Kama Mungu sio rafiki yako, anyona, then you should not be allowed this area. Lakini wote tumeingia hapa sio kwa kujifanya, but because God is our friend. Wote tumeingia hapa kwa sababu tunamwamini, bila yeye hatuwezi chochote. Lakini hata kama hivyo, kuna mambo tunapitia na tunaona ni kama tumefika mwisho. Bwana anafungua mbingu tena, na mbingu itaongea saa hii saa hii, na mambo zetu zitafufuka tena in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Sasa sijui kuna mambo nasemaga. Wakati sasa nitafika huko mbinguni, nitaangalia relationship ya Lazarus na Mungu, kwa sababu sasa ni kama alipewa hizo habari ya kwamba tulimwambia Yesu umegojeka, lakini alikaa Kapernaumu siku ngapi? 2 more days. So nitawauliza, did you continue to be friends? Kwa sababu kama ni rafiki yako saa hii hata mtu agojeke, si wote tutakimbilia pastor akuje aombe, kwa sababu ni rafiki we. And if he's not your friend, you should not be at this area. So what if amedelay for 5 days? Haimaanishi ya kwamba hasikizi, lakini labda anatafuta nguvu ya kufufua zile mambo zimekufa. Ndio akiingia kwa hiyo situation yako, akiombea, mambo inaanza kufufuka katika jina la Yesu. We may not experience God akikuja anasimama mbele yako anakuja kufufulia mambo, lakini atatumia nabii wake ndio aweze kufufua mambo katika jina la Yesu. Naomba Bwana afungue mbingu zetu zianze kunena. Mahali amenyamazia biashara zetu zianze kuleta faida katika jina la Yesu. Mahali amenyamazia ndoa zetu for 10 years, Bwana ashuke sasa alipishie hiyo miaka 10 na neema yake katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Mtu mwingine Ayubu ali experience a silent heaven. Na kama mtu alipewa mbingu ambayo imenyamaza ni mtu anaitwa Ayubu. Kumbuka ya kwamba he was also afraid of God. Mpaka shetani anaulizwa ulikuwa wapi? Edith anaulizwa vizuri sana, ulikuwa wapi? Anamuuliza nilikuwa nazunguka huko nikitafuta. Lakini akaulizwa umenionea. Mpaka Yesu anamuuliza umenionea. Mtu ambaye ni mkamilifu, rafiki yangu Ayubu. Sasa hapo shetani akakuwa na idea ya kwamba Ayubu ni rafiki ya nani? Kwa hivyo sasa kuna vile nitafanya. Praise the name of the Lord. Na wakati tunaangalia wakati mwingine shetani anakujaga na ile ripoti anatafuta kwako itafanya mbingu inyamaze. Praise the name of the Lord. So Ayubu kutoka hapo ndio alianza kuexperience a silent heaven. Mpaka bibi yake alifika mahali akaona this is a silent heaven na haitawahi ongea.
Mama, Bwana atusaidie. Praise the name of the Lord. Mpaka bibi yake mwenyewe anamwambia mahali tumefika, hii mbingu haiwezi ongea tena. Kwa hivyo what we can do, huyu ambaye mbingu imefunga tumlaani nasi tufe. Ni mbingu imenyamaza. Of the Lord. Mpaka bibi yake anamwambia what can we do? So alikuwa amefika mwisho and he had no other solution. Lakini akaambia, sijui kama walikuwa wanakula sapa ama walikuwa wapi. Akamwambia sasa ni mimi nataka kuongea. Ni vizuri kusikiza bibi sometimes. Anamwambia sasa weka chakula hapo. Mahali imefika, watoto wamekuu, ng'ombe zetu zimekuu, watoto wote wamekua, hakuna kitu ambayo tumebaki nayo. Kumbuka hata marafiki ambao walikuwa wameitwa Biludadi sijui nani, walikuwa wanajaribu hata kumwambia sasa huyu Yesu rafiki yako, kwa nini mbingu imemnyamazia namna hii? Sasa bibi yake akamwambia it is a time tulaani huyu Mungu nasi tufe. Wakati mbingu imenyamaza, usijaribu kulaani Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mbingu imenyamaza, usijaribu kulaumu mtu yeyote. Haimaanishi ya kwamba haitaongea. Bwana, he is not deaf. One day ataongea na hiyo situation itabadilika. So baada ya hiyo, I think Ayubu alikosana kidogo na mke wake. Ni lazima kuwe kulikuwa na magombano kidogo. Ayubu akanyamaza. And sometimes ni vizuri kunyamaza. Mbingu hata ikinyamaza, mpaka we unyamaze kidogo usikie kama itaongea. So Ayubu akanyamaza. Na one day akasema, I know nikiwa katika hii the land of living, huyu Mungu ambaye amenyamaza anasema I will see God in the land of the living. Mpaka anasema sio kama nimekufa, lakini kabla nife I know I will see God, ya kwamba nitamuona Bwana. Mke wa Bwana akamwambia, je, bado unashikizana na uadilifu wako? Then his wife said to him, do you still cling to your integrity? Integrity ni mtu ambaye amesimama imara, and your faith and trust in God without blaming him. Curse God and do what? Praise the name of the Lord. Kwanza anamwambia you curse God, alafu ukafe. Kwanza anamwambia yeye afe. Sijui kama yeye hakuwa anataka akufe. So anataka yeye hataki, mke wake hataki kumlaani. Anaambia Ayubu, wewe mlaani, baada ya hiyo ufe. Kuna wakati tuna majaribu. Praise the name of the Lord. Anamwambia mlaani basi na ufe. Verses 9, 10 nilisema namna gani? Akamjibu, unazungumza kama vile ambavyo mwana, si nimekwambia waligombana. Sio hii sasa. Anamwambia hapo umezungumza kama mwanamke mpumbavu yeyote angelinena. Jaribu kuambia hii ni vita baada ya ingine. Praise the name of the Lord. Hata sio kunena, nijaribu kunena kama nitanena hivi. Not even speaking. You know, actions speak louder than. Nijaribu kumwambia tu kitu kama hii. Kwa hivyo kama it is today, maybe aniambie ni mlaani, sijui ningejibu namna gani, lakini Ayubu alikuwa na hekima. He knew mbingu kuna wakati itanena. Alijua mbingu haitanyamaza milele. Akamjibu, je, tupokee mema mikononi mwa Mungu nasi tusipokee na udhia? Katika mambo haya yote Ayubu hakutenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mambo yote Ayubu hakutenda dhambi wala kusema kwake. Praise the name of the Lord. Hata kama mbingu ilinyamaza, mpaka bibi yake anafanya mpaka mbingu inyamaze, tumlaani. In all those things Ayubu hakutenda dhambi yoyote na hakusema jambo lolote. Sometimes wakati mbingu imenyamaza, let's wait upon God. Kuna wakati atainuka na anene. Bwana Yesu asifiwe. Verses 11. Wacha tuende, wacha tuachane na hiyo. Ni hawa marafiki wake. Job chapter number 19:26. Baada ya hii vile alisema Job 19:26.
Baada ya ngozi yangu kuharibiwa, bado kumbuka kuna sasa Ayubu mwili wake ukagojeka mpaka vidonda uge hiyo, yani ngozi yake ilibadilika. Kama alikuwa mweupe, sijui alikuwa mweupe ama namna gani, ngozi ikabadilika ikawa sasa hata huwezi mjua. And I don't know which faith ilikuwa na Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ameambiwa is a man of integrity. Yaani mpaka mwili wake umekuwa na vidonda mwili mzima, na sisi kugojeka tu kidogo tunajaribu kuona kama hatutamwamini Bwana. Anasema ya kwamba hata mwili wangu ikiharibiwa na ngozi yangu kuharibiwa, bado nikiwa na mwili huu, I know I will see God. Even after my mortal skin is destroyed by death, yet from my immortal flesh I will see God. Nimetangaza kama hujakufa utamuona Bwana. Kama hujaagamia you will see God. Kama hujaata hiyo ndoa utamuona Bwana. Kama hutatoka kwa hii kanisa you will see God. Praise the name of the Lord. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kabla ya kugojeka sana, nimetangaza utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ile iko ni ya kwamba hatutatenda dhambi, lakini kwa hiyo kunyamaza, hata kama tutapitia magonjwa fulani, we will know kabla hatujakufa tutamuona Bwana. And that is what God did. Bwana alilipa Ayubu twice, 2 by 2. Kama ng'ombe zilikuwa 10 zinapigwa times 40. Sijui kama bibi alipigwa times 2. Lakini everything that he had, hata watoto, kila kitu ilikuwa inapigwa double. That is our prayer today. Wakati mbingu itaongea, iache kunyamaza, things will start to multiply in our lives. Mambo itaanza kumultiply in our lives in Jesus name. Now you know multiplication sio the same na addition. Bwana asifiwe. 4 plus 2, Dennis, ni ngapi? Times 2 then. Dennis, tunafanya mahesabu. 4 plus 2 6. 4 times 2, which is better? So it means when God starts to multiply, sio kukuadd, anakupea kitu kwa kingine, anakupea kingine kwa kingine. That is our prayer today. Wale wana experience and silent heaven, may things start multiplying in our lives. Kazi zianze kumultiply in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ali experience silent heaven. Sasa ndio nataka sana. Wakati mbingu imenyamaza. Sasa tumeona huyu hakutenda dhambi, but there is one person mbingu ilinyamaza na akatenda dhambi. Of first number 28. Chapter number 28 from verses 1. You can start there. Nataka tusikize hii. Kama hutapata nini ingine, please First Samuel 28 verses 1. Siku zile Wafilisti wakakusanya majeshi yao ili kupigana vita dhidi ya Israeli. So hapa ni vita imeinuka. Akishi akamwambia Daudi, lakini ujue kuwa wewe pamoja na watu wako mtafuatana nami kwenda vitani. Sasa ni vita inapangwa. And sometimes tunapagaga, tunainukiagwa. Kuna wakati vita inainuka. Na hii hawa sasa wanajipaga venye watapigana hii vita. Wacha tuone kitakuwa namna gani. Verses 2. Daudi akasema, ndipo wewe mwenyewe utakapojionea jambo ambalo mtumishi wako anaweza kufanya. Akishi akamjibu Daudi, vyema sana, mimi nitakufanya uwe mlinzi wangu daima. Verses 3. Wakati huo Samueli, hapa sasa ndio nataka uanze kupata ujumbe wangu. Now who was the ambaye alikuwa the king huko? Samueli alikuwa amekufa. Nao Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na wakamzika. Kwa hivyo alikufa na akazikwa kwenye mji wake mwenyewe. Kwa hivyo alizikwa kwake.
Huko Rama. Sauli alikuwa amewafukuza wenye pepo wa utabuzi na wachawi. Sauli sasa alikuwa amefukuza wachawi na wenye upepo katika hiyo area yote. Verses 4. Wafilisti wakakusanyika, vita imepigana, kupiga kambi yao huko Shunemu, naye Sauli akawakusanya. Sasa Sauli amechukua ushukani, ni yeye sasa ataongoza hii vita. Sauli akawakusanya Waisraeli wote na huko Giboa. Verses 5. Usahau hii. Sauli alipoona jeshi la Wafilisti akaogopa. Kumbuka ni yeye alikuwa anaongoza, lakini sasa hapa ameogopa, moyo wake ukajawa na hofu kuu. Verses 6. Ndipo Sauli akauliza ushauri kwa Bwana. Sasa hapa ndio mbingu ilianza kunyamaza. Hii jeshi ni kubwa sana, hili vita hatuliwezi. What will we do? Akaenda kwa Bwana, akauliza ushauri kwa Bwana, lakini Bwana akafanya nini? Hakumjibu. Na hakumjibu kwa doa wala kwa ulimu wala kwa njia ya manabii. Afadhali angejibiwa na njia moja, hata kama ni ya manabii ndoto. Lakini alienda, vita imekuwa kali sana. What will I do? Ameomba, anauliza Bwana, lakini he is given a silent treatment. Amenyamaziwa. Yaani Bwana hajamtokezea kwa ndoto, dreams, or by Urim used like lots by the priest to determine the will of God, or by prophet. Yaani mpaka anaenda kwa manabii, hakuna anayeweza kumjibu. Sasa sijui hapa ikifika namna hiyo atafanya namna gani? Verses. So number one, he inquired from the Lord, lakini mbingu ikanyamaza. Verses. Basi Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke. Sasa hapa amekosa tumaini kwa Bwana, na sasa manabii wamenyamaza, ndoto hakuna kuota. Na unajua these days God speaks through prophets ama dreams ama na njia yote, lakini hizi zote hanyamazi. Akaona sasa siwezi nyamaziwa hivi, I will do something. Akawaambia watumishi wake, servants, wale walikuwa wanamfanyia, nitafutieni mwanamke mwenye pepo ya utabuzi ili nimwendee. Then Saul said to his servant, find for me a woman who is a medium between the living and the dead. Yani anasema nitafutieni mtu ambaye anaweza aka medium, ako na medium ya kuongea na wenye kufa na walio hai, and the dead, so that I may go to her and ask her advice. His servant na watumishi wake wakamwambia, there is a woman who is a medium attender. Wakamwambia hena mutumia ucio kundu gwitagwo Eden. Yuko mwanamke mmoja huko Edeni, huko Endori. Acha tuone itakuwa namna gani. Verses hiyo ingine. Hivyo Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, naye usiku amefuatana na watu wawili wakaenda kwa huyo mwanamke. Sauli alienda kwa huyo mwanamke mganga usiku akiwa amebadilisha nguo zake. Kwa sababu ya nini? Asijulikane, kwa sababu mbingu imemnyamazia. Ni waenda kwa waganga kwa sababu mbingu imenyamaza. Bwana anakutabika leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aenda kwake usiku akamwambia, na waenda wamepatana, na wakaenda kwa huyo mwanamke akamwambia, nibashirie na unipadishie huyo nitakayekutajia. Sikiza uone how tulisoma verses 2 na hii. So Saul disguised himself by wearing different clothes and he left with two men. Sasa aliambiwa na wanawake wawili ya kwamba kuna mwanamke ambaye anajulikana, lakini hapa amechukua wanaume wangapi? Wawili. Wanaenda na wao, and they came to the woman at night and said to her, conjure up for me Please, and bring up from the dead, skiza, for me spirit whom I shall name to you. Anamwambia kwa sababu sasa vita imekuwa kali na nimejaribu kwa Bwana kumeshindikana. Hakuna jibu ambalo nimepata. That is why I come to you. Anamwambia uniamshie. Kuna mtu mmoja alikufa, nataka unimuamshie leo. Nataka umuamshe. Wacha tuone ni nani huyo. Verses 9. Huyo mwanamke akamwambia, wewe inataka kuzima ile, toa ile kakitu pale. Wewe unajua lile lilofanya mfalme Sauli. Amewakatalia. Sasa Sauli hata hawa hawajajua ni Sauli ameenda huko, kwa sababu alikuwa amejigeuza. Huyu mwanamke hajajua. Anamwambia amewakatili mbali wapuga pepo, wapiga ramli wote na wachawi wote. Anamwambia wewe unajua Sauli alikataa wachawi huku na unakuja kuniambia nikuamshie watu. Yeye hajatambua huyu ni Sauli. Mbona umenitegea maisha yangu ili wapate kuniua? Verses 10. Sauli akamwambia huyo mwanamke kwa jina la Bwana akasema, kwa hakika kama Bwana aishivyo, hutaadhibiwa kwa ajili ya jambo hili. Verses 11. Ndipo yule mwanamke akauliza, sasa amemwambia nataka unifanyie hii na kuambia. Na sasa wanaongea na mganga. Ndipo na kwa mwanamke akauliza, je, unataka nikupandishie nani aliyekufa? Sauli akasema, nipandishie Samueli. Patrick, tulisoma Samueli alikufa na akafanya nini? Na akazikwa. Nilikwambia uandaini hiyo. Samueli alikuwa amekufa na akazikwa kwake kwa shamba lake huko Rama. Lakini sasa hapa Sauli anasema niamshie huyu Samueli ambaye alikuwa amekufa. So the woman said, whom shall I bring up to you? He said, bring up for me Samuel for me. Wacha tuone nguvu ya yule mwanamke. Alipomwona Samueli alipiga yowe kwa sauti kuu, naye akamuuliza Sauli, mbona umenidanganya? Wewe ndiwe Sauli. Sasa hapa ndio anaona amegundua wanaongea na nani? Na Sauli. When the woman saw Samuel, she screamed with a loud voice and she said, So why have you deceived me? You are so verses. Kuna mahali nataka tuone. Mfalme akamwambia, usiogope. Unaona nini? Yule mwanamke akasema, naona Mungu unapanda kutoka ardhini. Then the king said to her, do not be afraid, but tell me, what do you see? The woman said to Saul, I see a divine superhuman being coming up from the earth. Verses 14. Sauli akamuuliza, ni mfano wa nini? Yule mwanamke akasema, ni mwanaume mzee amevaa joho anayepanda. Ndipo Sauli akatambua kwamba ni Samuel. Sauli akasujudu kifudifudi uso wake hadi ardhini. Wakati ameinuliwa Samueli ambaye ameitisha kuwa amekufa, huyu mama mwanamke mchawi amemuinua. Wakati Sauli alimuona, akainuka, akasujudu kifudifudi uso wake hadi ardhini. Verses 15 ndio nataka tuone. Wakati mbingu imenyamaza, Samueli akamuuliza Sauli. Sasa hapa chao sasa Samueli wanaanza kuongea na nani? Sauli. Na Samueli alikuwa amekufa. Kwa nini unanitaabisha kwa kunipandisha juu? Wanjũkĩria nĩkĩ na nĩndakuire? Kwa nini umenipandisha? Sauli akasema, mimi ninasumbuka sana, kwa maana Wanafilisti wananipiga vita dhidi yangu. Naye Mungu amefanya nini? Mungu amenyamaza. So anamuuliza, nimekuamsha kwa sababu Mungu amenyamaza na sasa vita imekuwa kali. Hanijibu tena wala kwa njia ya manabii. Mpaka anamwambia hanijibu kwa njia ya manabii wala kwa njia ya ndoto. Kwa hivyo nimekuita wewe ili unijulishe la kufanya.
Sasa ametoka kwa Mungu, anataka wenye walikufa waanze kumwambia atafanya nini. Thing happened here. And that is why our lives had been in a mess. Kwa sababu wakati mbingu imenyamaza, tunatafuta solution in other ways. Wacha tuone verse 16. Samueli akamuuliza, kwa nini uniulize mimi? Maadamu Bwana amekuacha na kuwa adui yako. Samuel said to him, why then do you ask me? Since the Lord has left you and has become your enemy. Hapa there is something ambayo inafanya na nitaweza kukuambia what to do wakati mbingu imenyamaza. There is a sin that was not confessed. And that is why mbingu ilikuwa inyamazia Sauli. Na sasa hapa anamwambia inamaanisha ya kwamba Lord has become your enemy. Anamuuliza, kwani the Lord has become your enemy? Verse 17. Usisahau hii maandiko. Bwana ametenda lile alilotangulia kusema kupitia kwangu. Bwana amerarua ufalme kutoka mikononi mwako, naye amempa mmoja wa jirani zako, yani Daudi. Verse 18. Kwa sababu wewe hukumtii nani? Bwana. Na kwa nini hakumtii Bwana? Alienda kwa waganga badala ya kugoja mbingu iongee. Wakati mbingu imenyamaza, let us wait upon God. Wakati mbingu imenyamaza, sio wakati wa kuenda kutafuta manabii wengine. It is a time to wait upon God. Ni wakati wa kumgojea Bwana. Kwa sababu wewe hukumtii Bwana wala hukumtimizia ghadhabu yake kali juu ya Waamaleki. Bwana amekutenda mambo haya leo. Verses 19. Zaidi ya hayo, Bwana amewatia Israeli pamoja na wewe mikononi mwa Wafilisti, na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami. Sasa Samueli anamwambia, si umeniamsha? Hata wewe sikuachi. Anamwambia umeniamsha kwa sababu Mungu amekataa kukujibu, na umesema niamshwe mimi, mpaka umenisubua na nililala, mpaka ukasema niamshwe. Sasa wewe na watoto wako na wanao kesho mtakuwa pamoja na mimi. Mtakuwa pamoja na mimi. Bwana pia atalitia jeshi la Israeli mikononi mwa Wafilisti. Israel and to the heart, the Lord will put the army of Israel into the heart of the Philistines. Na hii vita itashindwa. Verses 20. Papo hapo Sauli. Sasa Samueli amemaliza kuongea na Sauli. Hapo hapo Sauli akaanguka chini, akajinyosha akiwa amejawa na hofu kwa ajili ya maneno ya Samueli. Nguvu zake zikakwisha, kwa maana alikuwa hajala chochote mchana ule wote na usiku. Verse 21. Yule mwanamke alipomwendea Sauli na kumwona amepatwa na hofu. Yule mwanamke hajaenda, yule mchawi bado ako pale. Nasikiza ile habari. Amepatwa na hofu, akamwambia, tazama mimi ni mtumishi wako mwanamke, nimekutii, nimeweka maisha yangu hatarini na kufanya kile ulichoniagiza nifanye. Verses 22. Sasa tafadhali isikilize sauti ya mtumishi wako, uniruhusu nikupatie chakula kidogo ili uwe na nguvu ya kurejea uliokotoka. Kuna nafasi nataka 23. Akakataa akisema, mimi sitaki kula, lakini watumishi wake wakaungana na yule mwanamke wakamsistia ale, naye akakubali. Basi akainuka hapo chini akaketi juu ya kitanda. Hii mambo inafanyika kwa wachawi. Wazizi. Hii sio kanisani. Yule mwanamke alikuwa na ndama aliyenona hapo nyumbani, akamchinja mara moja, akachukua unga, akaukanda, akatengeneza mkate usio chachu. Verse 25. Ndipo akamwandalia meza Sauli pamoja na watumishi wake, nao wakala. Usiku ule ule wakainuka na kwenda zao. Verse 26. Wafilisti wakakusanya majeshi yao yote huko Afeki. Nao Waisraeli wakapiga kambi karibu na chemichemi iliyoko Yezreeli. Kuna verse nilikuwa natafuta ya kwamba Sauli wakati walimalizana na huyo mchawi hakuamka tena, Samueli, kama vile Samueli alimwambia. And that is what happens. Wakati mbingu imenyamaza, tunamuacha Bwana, tunaenda kutafuta njia zingine. Na siku hizi ni vizuri ujifunze, sio kila mtu unafaa kusikiza kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. Sio kila mtu unafaa kuongea na yeye, kwa sababu ni discipline unapewa ya mbingu ambayo imenyamaza. Kwa hiyo mbingu imenyamaza, mngojee Bwana na utashinda Wafilisti. Mngojee Bwana na utashinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Very quickly, what to do when heaven, what do you need to do? Silent. Now, examine yourself. Examine yourself. Jihoji wewe mwenyewe. Hapa Samueli anamuuliza, kwani Mungu amekuacha? Amekuwa adui yako? Alikuwa anapea Saul time ajihoji ndio aweze kuwa kwa nini mbingu imenyamaza. Sometimes mbingu haiwezi nyamaza bila sababu. Praise the name of the Lord. So wakati mbingu imenyamaza, what do you need to do? You examine your unconfessed sin in my life. Psalms chapter number 66 verses 18. Psalm 66 verses 18. Kama ningekuwa nimeyaficha maovu moyoni mwangu, Bwana asingekuwa amenisikiliza. If I regard sin and baseness in my heart, that is, if I know that there is, that there and do nothing about it, the Lord will not do what? That is one thing ambayo inafanyaga mbingu inyamaze. There is an unconfessed sin in your life. Hii inafanya Mungu anyamaze, akunyamazie kwa muda. So when you confess that sin to God, that is when mbingu itaanza kunena. Kama kuna dhambi tumeficha mioyoni mwetu, we confess it to God, ndio mbingu iweze kunena katika jina la Yesu. Kwa sababu inasema kama ningekuwa nimeyaficha maovu, that is sin, moyoni mwangu, Bwana asingekuwa amenisikiliza. If I regard sin and baseness in my heart, that is, if I know that there is that there and do nothing about it, the Lord will not hear me. Let us work out our inner man. Kama kuna kitu ndani yetu inafanya usikie, you know when you have a hidden sin, unasikiaga hata hakuna haja kuambiwa. When you have an unconfessed sin in your life, there is hakuna haja ya kuambiwa, unasikiaga tu. Azera unasikiaga tu dhamiri yako haiko sawa. Na wakati unasikia dhamiri yako haiko sawa, it means there is a sin ambayo imefichwa moyoni. Na hiyo kama iko moyoni, the Lord will not hear you. Mungu hatasikiza. Verses 19. Lakini hakika Mungu amenisikiliza na amesikia sauti yangu katika nini? Kwa hivyo ameconfess dhambi yake katika maombi. Na hapo ndipo mbingu ya Daudi, yule tulikuwa tunaona ya kwamba alinyamaziwa na Mungu, when he confessed the hidden sin katika maombi, Biblia inasema Mungu amenisikiliza na amesikia sauti yangu. Naomba Bwana atasikia sauti zetu katika jina la Yesu. Verses 20. Sifa apewe nani? Ambaye amefanya mbingu ivuke, ambaye hakulikataa ombi langu wala kunizuilia upendo wake. Verses 21. Verses hiyo acha tuatane nayo. Number 2, what to do when heaven is silent. So tumesema number 1, you examine yourself, you examine your life kama kuna dhambi ambayo haija shughulikiwa. Number 2, accept God's authority. Accept God's authority. Now, when we say that you accept God's authority, you must recognize that God can be silent. It is not a must Mungu aongee. That is God's authority. Now, you must recognize that he can be silent. There is no obligation for God to answer you. Yani, huwezi chagua. There is no that obligation that God must answer you. Now you have to recognize that anaweza akanyamaza. Jeremiah, he was called by God. We know very well. Ameitwa na Mungu vizuri. Mpaka anaambiwa, I chose you even before you were born. Lakini do you know, kuna wahali ilifika Jeremiah anaanza kuambia Bwana ati alimdanganya. Alimdanganyiriria, kuhenereria mundu. Anamwambia Bwana, ulinidanganyiria nikuje kwa wokovu. Ai, kwani in the book of Jeremiah chapter number 20. Jeremiah chapter number 20 verses 7. Jeremiah hata kama aliitwa na Mungu, he experienced a silent heaven. Na sasa hapa anamwambia Bwana, sikiza, tusome Biblia. It is good to recognize God's authority. Anamwambia, ewe Bwana, umenidanganya nami nikadanganyika. Sikiza, ati wahenereirie na niĩ ngĩhenerereka. Anamwambia ulinidanganya na mimi nikadanganyika. Wewe una nguvu kuliko mimi, nawe umenishida. Yaani anamwambia umenishida kwa sababu ulinidanganya na mimi nikadanganyika. Uliniambia, ulinichagua, mimi nikakubali, hata kabla sijazaliwa nilikubali, ulidanganya na mimi nikadanganyika. Ninadharauliwa mchana kutwa na kila mmoja ananidhihaki. Sasa umeniacha na uliniambia umenichagua, sasa umeniacha, nadharauliwa. Na hakuna kitu kibaya kama madharau. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu kibaya kama madharau. Afadhali anyona usinifanye kitu kingine, lakini sio madharau. Yaani tumesimama hapa na akina Azere, unasalimia Azere, Bwana asifiwe. Unasalimia Charles, Bwana asifiwe. Ikipita kwangu sasa Amos, hiyo ni madharau. Na nimeokoka tu. Hiyo ati ni madharau. Sasa hapa ndio hii Daudi alikuwa, Jeremiah alikuwa anapitia. Anamwambia ninadharauliwa mchana kutwa, kila mmoja ananidhihaki. Jeremiah said, Oh Lord, you have persuaded me and I was deceived. You are stronger than me and you have prevailed. I am laughing stock all the day. Yani nachekelewa na kila mtu. Verses 8. Tufike 9. So that you accept God's authority. Kila ninenapo napiga kelele. Mbingu imenyamaza na alikuwa amechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila ninenapo napiga kelele, nikitangaza ukatili na uharibifu. Kwa hivyo neno la Bwana limeniletea matukano na mashutunu mchana kutwa. Anamwambia kwa kiugo gĩaku nĩkĩo kĩndeheire thoni, kimeniletea hii aibu yote. Anamwambia neno lako ndio lifanye hivyo. For whenever I speak, I must shout out. I shout violence and destruction, because the word of the Lord has become to me as a reprimand and a mockery, and has brought me insult all the day. Mbingu imemnyamazia. Verses 9. Lakini kama nikisema sitamtaja wala kusema kusema tena kwa jina lake, neno lake linawaka ndani ya moyo wangu kama moto. Hata kama umenidanganya, nasikia neno lako linawaka ndani yangu kama nini? Kama moto. Moto uliofugwa ndani ya mifupa yako. Nimechoka sana kwa kulizuia ndani mwangu, kweli siwezi kujizuia. Jeremiah ana accept God's authority, ya kwamba Mungu anaweza akanyamaza, lakini ndani yake anasikia ya kwamba hiyo nguvu ya Mungu iko ndani yake.
So you accept God's authority when wakati Mungu amenyamaza. Number 3, listen to what God is saying. Listen to what God is saying. In that silence, listen to what God is saying through his word. Katika hiyo kunyamaza, kumbuka hapa Jeremiah bado anasikia neno liko ndani yake na linawaka. Hata kama imenyamaza, he is listening to the inner man. Anasikia ndani yake bado sijaachwa kabisa. There is a sense, kuna kitu imeachwa ndani yangu, kuna uugu iko ndani yangu. Hata kama umeninyamazia, there is a word ambayo nasikia ndani yangu. Wakati mbingu imenyamaza, take time to listen what God is saying. Na saa hii hata kama amenyamaza, utaisikia kwa sauti yake, utaisikia kupitia kwa neno lake. Praise the name of the Lord. Number 3. Number 4. Recognize that God's silence can be intimate. Nakuelezea hii. Recognize that God's silence can be an intimate. Now, silence can also be a sign of God's trust in you. Hii tumeona delay in Lazarus' death for 3 days haikumaanisha ya kwamba hangemfufua, lakini alinyamaza ndio watu wamtrust na wamwamini. Kwa hiyo japo unasikia Mungu amenyamaza, Bwana atanena tena. Just be silent. It can be intimate. He wants to see your trust in him. Je, biashara iko chini? Trust in him. Let that silence speak. Siku moja atanena na mbingu haitanyamaza tena. Number 5, keep talking to God. Keep talking to God. You should not stop talking to God because he is silent. Don't doubt him. Like what Saul did. Hata kama mbingu ilinyamaza, don't doubt God. Praise the name of the Lord. Usimuache Bwana. Na hii sasa ndio inakuaga gumu sana. Wakati mbingu imenyamaza, we just leave the presence of God. Tunamuacha Bwana. So I don't know unapitia nini, unasikia mbingu imenyamaza. Usimuache Bwana. Sijui ni mambo gani katika familia yako unasikia hapa mbingu imenyamaza, usimuache Bwana. Sijui ni kifedha, financial status, unaona ya kwamba hapa Bwana amenyamaza, siku moja atanena. Usimuache Bwana. Usiende kwa wachawi, usiulizie wachawi. Na wachawi ni kuulizwa, huwa wanaulizwa. Hata wewe ndenya huwezi jua mchawi wa hapa mpaka ugather ideas ndio uweze kujua mchawi wa hapa ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikienda kwa Anyona siwezi jua mchawi huko, lakini mtu mwenye anaishi huko naweza nikamuuliza na nipate msaada. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo Bwana amenyamaza, seek the face of God. Mtafute Bwana naye atafungua mbingu. Kwani sinia alikuwa amefuga tumbo ya Hana? Alikuwa ameifuga yeye mwenyewe. Sio ati alikuwa tasa, he closed. Sio alikuwa nini, alikuwa ameifuga. But when time came, hata kama ilikuwa miaka gani, mbingu ikaongea, akaweza kupata mtoto. Praise the name of the Lord. Hata wewe usijali ni miaka ngapi umemgoja Bwana. Don't trust anything else. Mngojee Bwana katika hiyo kunyamaza, na wewe utamuona Bwana. Mngojee Bwana katika hiyo ndoa. Usitoroke, usiende. Mngojee Bwana katika hiyo ndoa, naye atanena katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Unasikia kama Bwana amenyamazia kanisa letu, usiende kanisa ingine. Mngojee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mngojee hapa. Hata kama ametunyamazia miaka 5, huu ndio mwaka wetu na atanena. Mbingu itafunguka na atanena tena katika jina la Yesu. Na itakuwa baya akinena kama ushafanya nini? Sawa. So mimi nimeamua kumngojea Bwana in that silence. Kama amenyamaza, naye mtaona na ushuhuda ya kwamba Bwana amenena tena. Hata kama alikuwa amenyamaza, Wale walikuwa wanaonyesha Jeremiah madharau, one day walimuona mbingu ikianza kuongea. Naomba mbingu ianze kuongea. That is our prayer today. Ya kwamba mbingu mahali imenyamaza, we are going to confess hiyo ambayo tunaona ndio inasababisha, ndio Bwana aanze kunena katika na hii ya kujihoji, tafadhali tujihoji vizuri. Kwa nini mbingu imenyamaza? Let examine ourselves. Mbingu imetunyamazia kwa nini? Hiyo weakness yako ni weakness gani hiyo unaona ndio imesababisha Bwana anyamaze? So juzi nimeota ndoto usiku na nikaambia mama Abi, leo ninasikia I'm not comfortable usiku. Usiku, I think it was on a Tuesday ama Wednesday. So I told him today, I told her today nasikia I'm not comfortable hata kidogo. So wakati nilimwamusha usiku akaniambia kuna dawa nakunywa cha H. pylori mingi. Akaniambia ni dawa inakusubua wewe, wenda ukunywe beta paini ya kichwa ulale. Na nikafanya hivyo, nikaenda nikachukua dawa, nikarudi nikalala. Nikamwambia nasikia siko comfortable. Na nasikia hii sio dawa, nasikia I'm not comfortable. Asubuhi akaniambia we utafanya hivi, funga hiyo mlango. Kuna kitu baya inataka kuhappen. Unajua ndatũmire tithe hii wiki kuna kitu nimetuma. Usiuliona. Nilisikia I'm not comfortable. Mama Bina hakuniambia nilani, arania o riu oya thimu ĩyo utumire pastor kĩndũ ti kwega. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe saa hiyo tunafanya hivyo, my mama kohosi the following day na siambiwi. Mimi sasa naambiwa jioni your mama alikuwa mbaya sana, na sasa ile utafanya ameandikiwa dawa hii na hii na hii. So nikatuma pesa akanunua dawa. But kama singefunga hiyo mlango ama nisikie mbingu imenyamaza lakini nasikia hapa hakuna kitu ina happen, something would happen. Praise the name of the Lord. Pia jana usiku nikamwambia today I'm not comfortable. Jana nimeotaota. Nikamwambia I don't know why God speaks sometimes through dreams. Nikamwambia tulikuwa mahali naona watu wengine hapo, nikamwambia hivi na hivi na hivi, bado ananiambia na ulikunywa dawa, lakini bado nasikia. Bado ananiambia jana ulikunywa dawa usiku. Nikamwambia nilikunywa zote. Kichwa inakuuma, lakini I feel kuna mahali mbingu nasikia kuna kitu haiendelei vizuri. Praise the name of the Lord. Kwa hapa unasikia mbingu imenyamaza, mwambie Bwana mbingu ianze kunena. So what I did asubuhi ni kupigia mam kila mtu, nikasikia wako sawa, nikasikia at least kuko sawa. Praise the name of the Lord. So when heaven is silent, wait upon God na atatenda mema. Wakati mbingu imenyamaza, mngojee Bwana na atatenda. Asante.
Tumpigie Bwana makofi katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Ni mafundisho mazuri. Bible inasema tumejengwa katika misingi ya mitume na misingi ya manabii. Bwana asifiwe. Mkristo ndiye akaweze kuwa na kina cha Mungu, lazima afundishwe, ajielewe, ajue ni lini la kufanya wakati fulani katika jina la Bwana. Na watu wengi huanguka kwa majaribu na kulalamika wakati mbingu imenyamaza. Bwana asifiwe. Baadaye ndiye huwa wanaelewa afadhali wangegojea. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama sasa uko katika hiyo hali, tumeambiwa sasa mambo matano, uende ufanye hivyo, tumeambiwa. Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine tutahubiriwa halafu hujashika, na ndio ni vizuri kuandika. Naomba tusimame dakika moja, uinue mikono yako, umwambie Bwana, ninakushukuru, neno lako nimelisikia. Bwana nisaidie ili nisiwe mtu wa kusikiza neno, bali niwe mtu wa kutenda vile neno lako limesema. Fungua kinywa chako na ujiobee, uambie Mungu akusaidie hata wakati mbingu yako imenyamaza, hata wakati Mungu haongei. Unamtafuta padei hapatikani, unamtafuta kwa kumfunga hapatikani, kwa sacrifice umpati. Inua hiyo mikono yako, mwambie Bwana utaendelea kumtegemea, utaendelea kumgojea, maana ni kwa muda tu, ni kwa muda tu ataongea, na akiongea mambo itaweza kubadilika katika jina la Yesu. Akafika kule kwa Lazaro, wakamwambia Yesu, kama ulikuwa hapa Rafiki yako hangekufa. Yesu akawaambia msilie, mimi ndiye ufufuo. Jambo hili lilitendeka ili nidhihirishe nguvu zangu katika jina la Bwana. Na wakati mwingine Mungu ananyamazaga ili wakati mwingine, wakati ataongea, afufue yale mambo ambayo yamekufa. Inua hiyo mikono katika jina la Yesu. Je baganda babushia baganda. Bwana uinuliwe na ubarikiwe. Tunaliamini neno lako Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Oh, tunakushukuru Bwana. Tusaidie Bwana, tusaidie mchana wa leo Bwana. Hata wakati umenyamaza, hata wakati sauti yako haisikiki, hauongei kwa ndoto Bwana, wakati hauongei kwa maono, hauongei Bwana kwa manabii. Bwana, tufanye nini mfalme wa amani? Umetuambia tujipeleleze, na Bwana tuendelee kuomba na tukaweza kukugojea Bwana. Tusaidie Bwana katika jina la Bwana, tusaidie Bwana, tusiende kwa hao Bwana, hawa mama Bwana ambao ni madifaina Bwana, tusianguke kwa majaribio. Lilia roho yako mchana wa leo, lilia roho yako katika jina la Bwana, maana hakuna mtu ambaye hatapitia katika hiyo siso ya mbingu kuwa imenyamaza. Ye parabina sina rabaya. In the name of Jesus, tusaidie Bwana, tusaidie. Masheparadadaba. We thank you, Lord. Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi
Nafsi yangu ya kungoja
wale wote wale
wangojao Bwana watafanya upya nguvu zao maishani.
kuliko walinzi.
Wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja.
Tunainua mikono yetu Bwana kwa madhabahu yako. Macho yetu iko kwako. Tumaini letu ni wewe, msaada wetu ni wewe, kimbilio chetu ni wewe, ngome ya maisha yetu ni wewe. Tutakaza kukugojea, tutakaza kukutumainia, maana hata kama umenyamaza Bwana utaongea katika jina la Bwana. Saidia nafsi zetu Bwana, tusianguke kwa majaribio ya kwenda kwa walaguzi. Tuendelee kugojea, maana hautanyamaza daima, hautanyamaza milele. Ni kwa muda kidogo Bwana ukaweza kuongea Bwana. Na kwa hivyo ni maombi yetu Bwana, usinyamaze sana Bwana, usinyamaze sana Jehova, usinyamazie wamama hawa sana, usitunyamazie sana Bwana. Kawia kufungua mbingu Bwana, kawia kuongea Jehova, kawia kunena Bwana, usikawie sana Bwana, usikawie Baba wa mbinguni. In the name of Jesus, tumeliinua jina lako Bwana. Bless your name. Ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme.
You. In Jesus' name we say amen. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Amen. You may have your miracle city in the presence of God. May God bless us in the name of the Lord. Yesu haya ndiyo maneno alisema wakati alifika kwa Lazaro, maana maua haijakauka ni 4 days. Maua ya siku 4 haijakauka, lakini ilianza kunyauka. Sasa wakati alienda pale, these two ladies akina Mary na Martha wanamwambia, if you are here, our brother, your friend would not have died. Bwana asifiwe. Lakini hivi ndivyo Yesu alisema. Alisema, this is my time. Nilinyamaza lakini nimekuja kuongea. Bwana asifiwe. Wanasema amelala, amekufa, na yeye anasema he is a resurrection. Na kuna neno Yesu alisema, niweke John chapter 11. Amen. Hiyo karega John chapter 11 na huo mstari wakati alienda kule. Alisema alikufa. This happened so that the power of God may be manifested. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati mbingu itanyamaza, ili wakati itaongea kijiji kizima. Hata hivyo nafurahia kwa kuwa si kuwepo huko kabla ya Lazaro. Yesu anafurahia kifo. Wale hawafurahii, lakini yeye anafanya nini? Anafurahia ili mupate kuamini, lakini kwa sasa twendeni kwake. Bwana asifiwe. Alisema ya kwamba alinyamaza ndiye akaweza kufanya nini? Kuamini. Kwa hivyo sometimes Mungu atakawia kuja, ili wakati atakuja utaenda ukiambia watu, this is the finger of God. Bwana asifiwe. Hii ni mkono wa Bwana. Na kwa hivyo it is my prayer, sio kuhubiri, ya kwamba utajichunguza we mwenyewe hata wakati Mungu amenyamaza. Bwana asifiwe. Utaweza kujua hii ni season ambayo napitia na Mungu ataongea. Na anasema waende. Na wakati hata walienda pale hakufanya mambo mengi, maana ulikuwa ni wakati wa kuongea. Wake wa kufanya nini? Haya, wa kuongea. Si tumeambiwa sasa mbingu inaongeaga. Alimwambia tu Lazaro amuka. Lazaro fanya nini? Na kaburi haka hawakufukua. Amen. Ni mawe waliambiwa waondoe. Na Yesu akaongea, akamwambia sasa nimeongea, mlisema ati nimenyamaza. This was my right time. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo you cannot force God. We cannot force God. The church cannot force God. We cannot corner God. Ati ndio tumweke pressure aongee. Ni Mungu wa majira na nyakati. Sema amen. May God help us. Mpigie Amos makofi. Ni neno ambalo ni nzuri na Bwana tubariki. Bwana asifiwe. Nataka kumuita mmoja wetu.